Kwa sasa asilimia kubwa ya wanawake wamejikita zaidi kwenye mahusiano yasiyokuwa na hisia, wako zaidi kwenye mahusiano yenye matamanio ya pesa. Hii inasababishwa na nini? Labda
Labda ni hulka tu ya mtu, kwa sababu kuna watu wanaamini kwa pesa na kuna watu wanaamini kwa upendo wa kweli. Kwa hiyo hiyo huenda labda ni hulka ya mtu au mtu jinsi ambavyo yeye mwenyewe anaona kwamba hapana, sababu watu wa sasa hivi wanaona kwamba mapenzi sio kitu cha muhimu kama pesa.
Labda kuna utofauti gani wa mahusiano ya sasa na ya zamani?
Kuna utofauti mkubwa sana, sababu wazee wetu walikuwa wanaamini kwenye mapenzi ya kweli na upendo, lakini sisi tunaamini kwenye pesa, kwamba kwenye pesa ndio kwenye mapenzi. Kumbe hilo ni jambo ambalo halipo.
Labda karne ya 20 kilichofanya kibadilike kutoka kwenye karne ya 60 labda ni nini?
Kutokana na mambo ya utandawazi, kwa sababu mambo ya sasa hivi na zamani ni tofauti. Zamani ilikuwa watu wanapata vitu kupitia kubadilishana.
Yes.
Kuna watu wanabadilishana nguo kwa vyakula.
Sawa.
Lakini pia yani ilikuwa ni kubadilishana kitu kwa kitu. Na ikitokea ni pesa, pesa ya kipindi kile ilikuwa ni ndogo lakini na thamani kubwa sana. Sio kama sasa hivi. Pesa sasa hivi ni kubwa lakini pia inawekwa kwamba haina nini? Haina thamani. Kwa hiyo kipindi hicho wenzetu walikuwa wanaamini katika mapenzi kwa sababu pesa ilikuwa sio kipaumbele sana. Pesa inapatikana kwa yule ambaye yuko karibu na pesa. Ambaye yuko mbali na pesa, yeye hana pesa ila ana kitu.
Labda kwa sasa kilichofanya kibadilike kwenye mahusiano ni swala la pesa. Ina maana pesa imeenda kubadilisha muonekano wa mapenzi au mahisia.
Ya, hilo ndio kubwa sasa hivi. Kwa sababu mtu haamini hisia zake, ila anaamini kwamba nikiwa na mtu fulani kama ana pesa, mimi tayari kila kitu nimekizi. Naona nitavaa, nitakula, nitaishi vizuri, nitalala pazuri, hivyo. Lakini hafikirii kwamba upendo wa kweli au mapenzi ya dhati ni kitu cha muhimu sana kwenye maisha. Kwa hiyo wanapenda kupata vitu kupitia, sijui niseme kupitia miili yao. Mtu anaona kwamba nikiwa na mtu, yani kama hana pesa, anaona kama anadhalilika.
Labda kwa wewe nipende kukuuliza kwamba kwa sasa uko kwenye mahusiano ya hisia ama uko kwenye mahusiano ya kidigitali kupenda pesa?
Kwa mimi, kwa upande wangu, mimi niko tofauti na watu wa sasa hivi.
Labda tofauti wako ni upi?
Mimi naamini kwenye mapenzi ya kweli. Kwa sababu pesa, mtu yoyote anaweza akapata pesa. Mimi pia nikiamua kushirikiana na mwenza wangu, tunaweza tukapata pesa na maisha yetu yakaenda. Tofauti na kumtegemea yeye peke yake.
Kwa hiyo ndo nachokiamini hicho kwamba wewe haupo kwenye mapenzi ya pesa, upo kwenye mapenzi ya hisia.
Mimi niko kwenye mapenzi ya hisia, yani na upendo wa kweli. Kwa sababu mimi ninachoamini ni hicho, kwamba mimi nitakapompenda mtu wangu, tukapendana, tukajaliana, pia maisha yanaenda vizuri bila tatizo. Na yeye pia halikadhalika akawa kama mimi, maisha yako vizuri. Lakini nikiamini pesa, ina maana kwamba huyu akikosa pesa nitamwacha, nitakuwa na mtu mwingine. Ina maana hiyo ni lile neno wenyewe wanalosema ni malaya tuseme.
Yes.
Kwa sababu amekuwa na huyu hana pesa, ameenda kwa mwingine, pesa zimeisha, ameenda kwa mwingine. Kwa hiyo yeye anafuatilia nini? Pesa, sio mapenzi. Anajikuta katika ule wigo aliojitengenezea kwamba amekuwa na huyu na yule na yule, tayari ameshakuwa malaya. Ina maana akatengeneza mkufu kwamba katembea na yule. Kama ilikuwa labda nature yake awe na mwanaume mmoja ama la tuseme wawili, kwa sababu anaweza akaachwa akawa na mtu.
Kwao anajikuta ameshatembea na watu karibia zaidi ya 10 au 20 Kwa sababu ya pesa.
Kwa sababu ya pesa. Sawa. Nami mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu bora kabisa na pendwa cha Mahaba, chenye kuvuta hisia tofauti kutoka kwa mwenza wako ama kuvuta hisia tofauti kutoka kwenye mahusiano yako kwa sasa. Nami ni mtangazaji wako kuendesha hichi kipindi. Jina langu ni Santana 23. Usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Ukiandika Kolila Media utakuwa umetupata zaidi. Kipindi chetu kinakuwa kinaruka kwenye mitandao yote ya kijamii kupitia akaunti yetu ya Kolila Media. Utakuwa umefanya kitu kizuri kama endapo utakuwa na share, una like, pia usisahau kukomenti.